Orope sindani nang'orokini ilmong'i oye enkiteng' naikeri nabolokini reret. Orope sindani nang'orokini ilmong'i. Kaning' ajo kore enkiyok naa kepolos enaimin. Tuutaki yiok nena netu apa kidol, niutaki sii yiok nena apa netu kitum, ntobiraki ake yiok nena ake netu kitum. Tuutakaki yiok enkanasa naibor nasheta nela tenkurrinyo emiton. Tuutakaki yiok enkanasa naibor nasheta nela tenkurrinyo emiton. Kayiolo kerinyunye, kerinyunye, ayiolo ajo kerinyunye. Iteng'aikeri eng'obol mishira nkolelio, iteng'aikeri eng'obol mishira nkolelio, iteng'aikeri eng'obol mishira nkolelio, kerinyunye. Tuutaki yiok nena netu kidol, intobiraki yiok nena netu kitum. Tuutaki yiok nena netu kidol, intobiraki yiok nena netu kitum. Oh, ayoyera leyo, eoyera leyo, eoyera leyo, eoyera leyo, eoyera leyo, eoyera leyo. Ai, ngajo baba yeyo, arejo sore maikilikuanu ntae ena. Enkaji baba yeyo, arejo sore maikilikuanu ntae. Kore kakuyia lo jaba saitore, ore kakuyia lo jaba nkaisere, ore kakuyia lo jaba ndi mama, ikilikuanu ajo kai kikununo olosho. Ore kakuyia lo jaba saitore, ore kakuyia lo jaba nkaisere, ore kakuyia lo jaba ndi mama, ikilikuanu ajo kai kikununo olosho. Ai, oye oroti ai natung'akaki enkop, maitashito sere nikintobirate. Oye oroti ai natelekua enkop, maitashito sere nikirritate. Oye mbelesati natung'akaki enkop, maitashito sere nikirrita enkop ai. Oye mbelesati natung'akaki enkop, maitashito sere nikirritate. Oye oroti ai natung'akaki enkop, maitashito sere nikirrita enkop ai. Oye mbelesati ai natung'akaki enkop, maitashito sere nikirritate. Oi kerinyunye, kerinyunye, kerinyunye enkop ai sidai. Oi kerinyunye, kerinyunye, kerinyunye enkop ai sidai. Oi kerinyunye, kerinyunye, kerinyunye enkop ai sidai. Oi kerinyunye, oi kerinyunye, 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 kerinyunye enkop ai sidai. Oi kerinyunye, kerinyunye.
Basi utakapostarehe yeye aliyefariki na ukae ukumbusho wake, roho yako ikisha huondoka, ujiburudishe moyo wako kwa ajili yake.
Waabudu na wachawi tena wanyenyekevu sana. Na hakuna mtu ambaye sio uache kunyenyekea kwa sababu umesema mchawi na mshirikina na kwamba ni wananyenyekea sana, useme kumbe mimi nikinyenyekea nitaonekana mchawi. Yuko ndugu mmoja ambaye alitoka na mke wake na usafiri na watoto wake, wakaenda katika kuabudu. Kama hivi tulivyosema, simu tuzime. Katika kanisa Katoliki kuna sehemu inayoitwa mageuzo. Wakati padri akiwa kule altareni anafanya mageuzo, basi ile simu ilipiga kelele, kanisa zima wakamgeukia yule baba. Sasa wakati huo unapotaka kuzima simu, wakati watu wanakuangalia kila mmoja, unajua unachanganyikiwa. Alafu ukute kwanza ni ya button. Utabonyeza baada hizo batani zote pasipo kujua ya kuzimia ni ipi. Basi na mke wake yule bwana akageuka akamwangalia kwa sura mbaya. Huyo ni mke. Padri kule altareni akang'ata kidole.
Wale wahudumu wasimamizi wa misa wakaja, usizime hiyo simu. Wewe vipi mzee mkubwa namna hii?
Ya baba yetu Simon Kereto Laizer kwa jina maarufu Profesa Kilusu. Leo tarehe 10 maarufu Profesa Kilusu alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1955 katika kata ya Moita, kijiji cha Moita Bwawani, wilayani Monduli. Elimu. Baba yetu Simon Kereto Laizer amejaliwa kupata elimu ya darasa la 4 middle school katika shule ya msingi Monduli Middle School wilayani Monduli. Ndoa. Baba yetu marehemu Simon Kereto Laizer amebahatika kuwa na kuwaoa wanawake wanne na hadi sasa wote amejaliwa kuwa na wajukuu 65 na wajukuu 4. Vitukuu, very sorry, vitukuu 4. Dini. Baba yetu ni Mkristo na alibatizwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1998 katika kigango cha Arkata, ushirika wa kazi. Baba yetu katika maisha yake yote alijishughulisha na ufugaji na kilimo pia. Wasifu. Baba yetu aliwahi kuwa kiongozi serikalini kama mwenyekiti wa kitongoji kwa muda wa miaka 10, na pia alitumikia Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti wa tawi kwa muda wa miaka 15. Ndipo baba yetu alikuwa mwanasiasa bobezi, ambapo alipatia jina la mashuhuri huko ndani ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kuitwa Profesa Kilusu. Ugonjwa. Baba yetu marehemu Simon Kereto Laizer aliugua tumbo kwa muda si mrefu sana. Alipelekwa katika hospitali ya Moyo Arusha, akapelekwa tena hospitali ya wilaya ya Monduli, akapelekwa hospitali ya Mount Meru Arusha, ndipo ilipomkuta hali ya mauti huko Mount Meru. Shukrani. Sisi kama familia tunawashukuru sana madaktari wote wa hospitali zote waliojaribu kuokoa mwili au uhai wa baba yetu mpendwa, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote waliotoa ushirikiano nasi wakati wote wa ugonjwa wake. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Oh, yeah. Gaga. Atolkilikuai layieu nainosu, kake atalakine enaikunaki ntae, atalakine enaikunaki kewon, kedua naleng alang Jamile Mulos. Atolkilikuai layieu nainosu, kake atalakine enaikunaki ntae, atalakine enaikunaki kewon, adua naleng ena Jamile Mulos. Ningokosere, nengokosere, ningokosere, amusere nalele naibartuni. Ningokosere, nengokosere, ningokosere, amusere nalele naibartuni. Ningokosere, nengokosere, ningokosere, amusere nalele naibartuni. Unaibartuni, yeah. Yeah. Oh. Kayeu nekiliki yesipa tenitiu ewuejitin nilo nimishukunye kaji ikununo. Eshomo oltuati, eshomo olnyangusi, enking'asia naing'asie eitu eshukunye. Eshomo oltuati, eshomo olnyangusi, Engengasia nengasia zveshukunye. Mara ndarasirishat, yeah. Mara darasirishat salimuka jigununo yegebe. Amusere nalele ebatuni nengogosere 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 amusere nalele ebatuni nengogosere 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 amusere lele nanulesha o ngana yolinono leribat kinosago bengadini nainosage enkop nemeyiolo.
Mheshimiwa viongozi wetu wa kiroho mliotuendeshea ibada yetu, Bishop Augustine Laizer rafiki yetu, waheshimiwa boma ya mzee wetu Kilusuu, waheshimiwa viongozi, katibu wa chama wa wilaya, mwenezi wa chama, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, mwenyekiti wa vijana, Mheshimiwa mbunge mstaafu wa Monduli, mkuu wa wilaya ya Karagwe, waheshimiwa madiwani wote walioko hapa, tukiongozwa na diwani mwenyeji, mwenyekiti wetu wa chama wa kata hii ya Sepeko na viongozi wote wa chama wa Sepeko, wenye viti wa vijiji na vitongoji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwanza nikushukuru sana ndugu yetu Baraka, mwenyekiti wa halmashauri kutoka Simanjiro, kwa maelezo yako hapa uliosimama kuongea, yamenigusa na kunifikirisha mbali sana. Ni kweli na mimi nakuwa kama mtoto mdogo, nimekuona wewe na Kanunga na wengine Papa King na wengine wengi mkiwa mnakuja Monduli kushikamana na kusaidiana kwa ajili ya agenda za maendeleo za watu wa jamii yetu. Nimefurahi na kuguswa kwamba pia na wewe ni wa boma hii, na mimi ni ukweli, bila kupepesa macho yoyote, mimi ni wa boma hii ya Kilusuu. Nilikuwa nasema wakati naambiwa nitasimama kusema, nikafikiria kumbukumbu yangu ni nini ya mzee Kilusuu. Kwa kweli mimi kama mwanafamilia, kitu ambacho naweza nikasema ninalo deni kubwa kwa boma hii siku zote. Mzee Kilusuu hakuwa rafiki yangu mimi, sio rika langu, alikuwa rafiki wa baba yangu, wa mzazi wangu. Lakini baba yangu amehudumu serikali na Monduli kwa miaka mingi sana, na alijitahidi kuhudumu kadri ya uwezo wake. Na kwenye siasa marafiki wanakuja na kuondoka. Hata juhudi kubwa ambazo baba alifanya kwa Monduli na kwa taifa, lakini bado walitokea watu ambao walikuja wakamsaliti vibaya sana. Hii imenikumbusha tu leo, mnisamehe. Mzee Kilusuu ni mzee ambaye mzee wakati anapitia kipindi kigumu sana, kipindi kigumu sana cha maisha yake, alikuwa anakwenda pale kijijini Ngarash, haendi kumsema mtu yoyote, anakwenda anakaa na baba, wanakunywa dawa, wanakunywa supu, Wanakula nyama, wanakaa na mama, wanacheka siku nzima. Naamini wakati ule mzee alikuwa akirudi Dar es Salaam, watu wanamuona amebadilika, wanasema hizi dawa gani za Kimasai zimekubadilisha ghafla hizi. Lakini mimi naamini zaidi ilikuwa ni ucheshi, ilikuwa ni dozi ya ucheshi na upendo mkubwa sana ambao mzee Kilusuu alimuonyesha mzee wangu, lakini alionyesha boma letu. Kwa hiyo kwa kweli niwape pole sana wanaboma, lakini niwape pole wana Monduli wote na wana Sepeko kwa msiba huu mkubwa sana. Mzee Kilusuu pamoja na hali yake, tunafahamu alikuwa na ukilema, na aliniambia wakati anaanza maisha alikwenda shule akaambiwa arudi, wakasema huyu hataweza kusoma sana, lakini tangu mwanzo alijua kupenda maisha bora. Alipenda maisha bora na alihangaika kuanzia siku ya kwanza. Mimi leo nina amani na nina imani boma limepata vijana ambao wamelelewa vizuri, wamelelewa vizuri kwenye maisha ya kwenda kutafuta, na ni kweli wote mna.
Aji taa nkarn Leting'ide le Kilusuu, ni mwanafamilia ena shida natupukoko duo yiok. Shida etamoyia oshi papa wiki mbili iliyopita, nekiya sipitali apa te Arusha, tukarudisha nikintoki aya Monduli, nelo Monduli ajoki yiok Mount Meru, nelo anut iyiok tarehe 8. Nelo anut iyiok tarehe 8, lakini kijitahiditio, tumepata watu mbalimbali, viongozi mbalimbali etanyua aretoki iyiok. Ikawa etonyorra Enkai alang iyiok, nelotu anut iyiok siku hiyo tarehe 8, nikijoki ake Enkai ashe te pooki toki. Ore taata amu taata duo ele msiba tarehe 12, nikijoki olosho enashe naleng, maana eetuo zaidi ya watu 2000 kutokana naa apa iltung'anak enyor papa, amu ara nanu enkerai eare tenye. Etii oltung'ani, etii enkae botor naitoki aaku oliare. Alikuwa ananipenda sana. Kuna maneno aliniambia matamu sana baada etaa elo. Lakini nashukuru Mungu amu ataboitare mpaka dakika ya mwisho etaa elo, mataa ajoki ashe amu aishoo ilomon le faraja etaa elo, mataa eeta entoki natanapa tenye. Kwa hiyo ore ele osho oba enaa oloetuo enaang, etii orbungei, etii ormwenyekiti le halmashauri, etii ormwenyekiti le halmashauri ya Simanjiro ambaye ni mwanafamilia, etii yaani etii secretary pooki enchama e wilaya, wilaya nzima ipo. Najoki iltung'anak pooki enashe, iltung'anak oetuo enaang kutoka sehemu mbalimbali, Simanjiro, Manyara, Longido, wote walikuja. Mataa ajoki iltung'anak pooki enashe. Maata zaidi ya kusema ashe, maata entoki naidim atalaa ntae, lakini nchoo elak iltung'anak Enkai. Asante.